Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Kwa muktasari nikupe taarifa, alafu baadaye tutaangalia kiundani zaidi. Cha kwanza ni kwamba ajali ya ndege imetokea kwenye uwanja wa ndege wa JKIA, shughuli ya uokoaji unaendelea mtazamaji wangu, lakini on the other side Kalonzo Musyoka kama mgombea kiti cha urais kwenye uchaguzi ambao unakuja, uchaguzi wa mwaka 2027, ana kibarua kigumu sana. Sasa hapa kati ya Matiang'i na Sifuna anachagua nani? Utaniambia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini ukiachana na akina Sifuna, tunaingia Rift Valley ambapo kuna vita kubwa kabisa imeanza na nilitarajia. Sasa Rift Valley mambo ni ya moto kweli kweli. Ruto anatoka kwa siasa, anaenda, muda wake unaishaisha, na tayari mjadala umeshatoka, na kati ya Aaron Cheruiyot na Murkomen, nani anachukua nafasi ya William Samoei Ruto? Kwa sababu ile ni Rift Valley na mwisho wa siku lazima wawe na mwakilishi. Ukiachana na Rift Valley, na ujue kabisa ni vita ambayo William hawezi kuingililia sasa hivi, kwa sababu akiingililia inaweza ikawa ni noma, kwa sababu wote marafiki zake. Lakini pia Trump na serikali yake kule Marekani wameshangaza dunia, na kiukweli kwa upande wangu mimi nimeiona kama unafiki fulani, kwa sababu wao wamekataa yule refarii kutoka Sudan, miongoni mwa watu ambao FIFA ilithibitisha kwamba watakuwa wanaendesha World Cup ya mwaka huu, mwaka 2026. Kwa hiyo serikali ya Marekani wanasema huyo refarii kwa sababu anatoka Sudan hawawezi wakakubali, kwa sababu ni hatari kwa maisha ya mwananchi kutoka kule Marekani, kwa hiyo hawezi kuruhusiwa kuingia. Mimi nikajiuliza, jamani, juzi hapa wanaingiza Ebola bila hata kutuuliza sisi. Unaona wao walivyokuwa makini na watu wao, hawataki mtu yeyote ambaye anaweza akaingia na maybe akaleta kitu kingine ambacho hakieleweki. Yaani yule refari anatoka Sudan. Sudan wanajua vizuri kabisa ni sehemu za vurugu vurugu. Huyu anaweza akawa na connection au tu anatoka huko, inakuwa ni X kubwa kabisa yule refari kuingia wapi? Kuingia huko Marekani. Yaani haijalishi yeye ni refari, haijalishi ni nani, bora tu ni raia kutoka huko, hawawezi wakamruhusu. Lakini sisi huku Ebola tuliingiziwa hata bila kutaka kujua kama tunataka au kama hatutaki. Lakini mwisho kabisa, mtazamaji wangu, tutaangalia waheshimiwa wanachokizungumza sasa hivi kwenye Senate na bunge. Inashangaza sana, wameanza bwana mazungumzo ya kuhalalisha, yani iwe halali bangi. Mzazi ambaye unanitazama sasa hivi najua una watoto. Kuna watu najua wana struggle kabisa waambia watoto wao, bwana mdogo wangu wachana na bangi, hawataki kusikia. Wewe mzazi unasemaje kuhusu discussion hiyo? Tunakuja kuizungumzia kwa undani mtazamaji wangu. Kabla sijaendelea, kindly like the video, nitakushukuru sana, utakuwa umenisupport sana unapo like video. Inakuwa tumeimaliza ile shughuli ya kusaidia na YouTube kusuggest kwa watu wengine. Kwa hiyo hapo utakuwa umenisaidia sana mtazamaji wangu, lakini pia kindly subscribe. Ukisubscribe unajitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa kadri siku zinavyozidi kuendelea, na mimi niko hapa. Ukiwa umesubscribe unapata tu pale, inakuwa ni rahisi sana. So ajali hii hapa ndege ambayo imetokea kwenye uwanja wa ndege wa JKIA bado haijatolewa taarifa kamili. Kwa mimi sitaki kuwa mwongo, sitaki nikwambie kitu ambacho hakipo. Ambacho kipo ni kwamba ajali imetokea, shughuli ya uokoaji umeendelea, na ikitokea taarifa yoyote, kwa sababu Red Cross ndo wanaifanya ile shughuli au wasimamizi wa JKIA kama watatoa taarifa yoyote, mimi nitakuja nayo hapa mtazamaji wangu nikupe. Kwa hiyo inabidi tu skip twende kwa nyingine. Edwin Sifuna, Kalonzo Musyoka ticket ni kitu ambacho kimeshangaza dunia nzima, kwa sababu ni juzi tu kweli mambo yanabadilika. Ni juzi tu hapa bwana Sifuna mara anafukuzwa ODM, Sifuna mwenyewe akajiamini, Sifuna watu wakamwamini, Sifuna akawa mkubwa, akawa ndo face ya Linda Mwananchi, na sasa hivi tunavyozungumza anakuwa miongoni mwa watu ambao wameshawekwa nafasi za mbele kabisa kwamba wanaweza wakawa running mate, unaibu wa Kalonzo Musyoka, na niliwaambia nyuma kabisa kwamba Kalonzo Musyoka sasa hivi ndo ameshapendekezwa, sema hawajaweka tu rasmi kwamba ni yeye, lakini yeye ndo United Opposition washakubali kwamba huyu mtu ndo anaweza akasimama Na William Samoei Ruto 2027. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutafuta nani anaweza akawa nyuma yake, na hapo nyuma yake kukawa kunawekwa watu wawili ambaye ni Matiang'i pamoja na Sifuna, lakini kulingana na jinsi mambo yalivyo, na nimemwona Dennis Itumbi na taarifa fulani, but trust me, hivi ni vitu ambavyo huwezi ukavificha. And Kalonzo Musyoka moja kwa moja yeye amesema mimi sina shida na Matiang'i, lakini Sifuna naweza nikataka achukue nafasi hiyo. So nitakwambia kwa nini kwa upande wangu mimi naweza nikamwacha Matiang'i na nikamchukua Sifuna, and I'm not saying that Matiang'i ni mbaya, but mimi naamini Sifuna na vitu vingine ambavyo kidogo unaweza ukavikosa kwa Matiang'i na ikafanya yeye awe kipenzi cha watu, mtazamaji wangu. So iko hivi, Head of Presidential Special Projects and Creative Economy Dennis Itumbi has made fresh claims about behind the scenes opposition planning ahead of the 2027 general election, alleging that Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has settled on Nairobi Senator Edwin Sifuna as his running mate. In a detailed social media post, Itumbi further claimed that discussions are underway to form a new political alliance dubbed the Ukombozi Linda Mwananchi Alliance, which he says will bring together several opposition figures under a single electoral vehicle. According to Itumbi, the coalition is part of broader efforts to consolidate opposition support ahead of the next polls, with Kalonzo's presidential bid reportedly expected to be officially unveiled in August 2026. He suggests that the emerging alignment reflects ongoing negotiations with opposition ranks as party position themselves for 2027. The digital strategist, who has in recent months become an outspoken commentator on opposition politics, also appeared to take aim at former Deputy President Rigathi Gachagua, alleging that section of the opposition are proceeding with strategic plans regardless of his involvement or influence. Itumbi claimed that Gachagua had previously projected himself as having deep political networks and insider influence with government and opposition circle, adding that recent developments are intended to challenge that narrative. He also linked the alleged new coalition name to existing opposition mobilization slogans, noting that phrases such as Linda Mwananchi have gained traction within ODM-linked factions, while contrasting movements such as Linda Ground have also emerged in internal party dynamics. The claims have not been independently verified, and none of the leaders mentioned have publicly confirmed the alleged running mate arrangement or coalition structure. As political realignment intensify ahead of 2027, attention continues to shift to emerging alliances and internal negotiations that could reshape the opposition landscape. Niambie mtazamaji wangu, kwa upande wako, ungeingia kwenye kiatu chake Kalonzo Musyoka, kati ya Matiang'i na Sifuna ungemchagulia nani na ungechagua kwa sababu gani? Niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Let me be honest with you. Mimi sababu yangu ya kumkubali Sifuna ya kwanza ni hiyo connection na vijana, hiyo connection na vijana, connection with young people. Ndugu yangu, siasa inabadilika sana, na sio kwa ubaya, lakini Sifuna kuna namna aliovertake Matiang'i, na ndio maana unaona kwenye conversation ya nani anatakiwa kuwa running mate ya Kalonzo au wa Kalonzo au ya Kalonzo utakavyoiweka, but naamini ni ya Kalonzo, sawa. Anachaguliwa Sifuna, connection na vijana. Unajua vijana wameingia kwa siasa, sio kama kipindi cha nyuma. Yani sisi tulikuwa mtaani tu tunaweza tukafanya vitu vingine, lakini sio kwenye mambo ya siasa kabisa. And baada ya Gen Z, maandamano ya mwaka uliopita, mwaka 2025, kuna namna vijana walionyesha kwamba sawa, it's been long sana, wazazi wetu hawa tumewapa nafasi, lakini this time round na hata sisi vijana lazima tuhusike kwenye maendeleo, tuhusike kwenye vitu vingi sana vya taifa hili hapa, ikiwemo swala la viongozi, ikiwemo maamuzi kutoka kwa viongozi wetu na vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta kwamba vijana wenyewe kuna muda ulifika wanataka wawakilishi, watu ambao wanawawakilisha, na ndio maana toka maandamano ya Gen Z kumekuwa na watu wengi sana ambao wamejitokeza, kina Morara, kina nani, anaitwa nani yule, huyu kijana huyu anaitwa huyu wa ODM anaitwa nani hawa? Kuna vijana wengi sana ambao wamejitokeza hapa, lakini mwisho wa siku Unakuta bwana safari bwana hatuendi pamoja, wana drop, wengine wanaingia kwenye vyama, wengine wana hivyo hivyo. Makoure, anaitwa Makoure, mtu kama Makoure kama sikosei. So unakuta kwamba vijana wameingia kwa siasa na wanataka mwakilishi, and it's something good kumuona mtu kama Sifuna yuko pale juu, kwa sababu anaweza, tunaamini kwamba anaweza akazungumza lugha moja na sisi hapa. Lakini pia Sifuna kwa sababu evidence tosha ni Linda Mwananchi ambayo imekuwa ni group moja kati ya groups ambazo zimeonyesha ukali wa kupitiliza, sio ukali tu, ukali wa kupitiliza. Na hata ukiangalia United Opposition, ndugu yangu, wamekuwa na vibe sana Linda Mwananchi, ukicompare, yani compare teams zote ambazo wewe umekuwa ukiona kwa siasa sasa hivi, Linda Mwananchi imekuwa na vibe sana, na Sifuna kama face, basi tayari kama huyo ndo mchezaji mzuri kwenye timu ambayo inafanya vizuri, kwa nini asipate nafasi? Unanielewa? Kwenye kinyang'anyiro ambacho kinakuja kubwa, ambacho pia mwisho wa siku kinahitaji watu wazuri ambao wanaweza wakacheza vizuri, mtazamaji wangu. So Linda Mwananchi ni evidence tosha kwamba huyu anataka kuweka mstari wa mbele kabisa kwenye kuwa nani, kuwa running mate. Lakini pia ndani ya Linda Mwananchi wale viongozi washamkubali, washawekaga tick kubwa sana, wakaamini huyu ni mtu ambaye anaweza akafanya. In fact kwa upande wao walikuwa wanaamini ikiwa sawa huyu awekwe kama presidential candidate, hata sio mambo ya running mate, awe presidential candidate. Sio kama tunaelewana mtazamaji wangu. So na nguvu hiyo yote ndugu yangu, bado unataka kudoubt Sifuna akiwa running mate, eh? Anatolewa kwenye presidential candidate mpaka kwenye running mate. Jamani, unaona kabisa hapo tutakuwa tunamkosea heshima. Lakini talking about Sifuna bado Western, ndugu yangu, wana kura nyingi sana. Mimi I can tell you, ikitoka Mount Kenya, yani tumeiweka kando, Western kama wakiamua kushikana vizuri wanaweza wakatoa kura nyingi sana. So hapo naweza nikasema Kalonzo anataka kuangalia hiyo hesabu ya Western kwa sababu watapiga kura sana, watapiga kura sana, na ni kwa muda mrefu sana wamekuwa wakililia nafasi kama hiyo ambayo Sifuna anataka kuchukua. Sio kama tunaelewana mtazamaji wangu, kwa sababu akina Weta na Mudavadi ni kama game iliwashinda na wao wenyewe wakaona bwana, wacha tukae kando. Na hata sasa hivi nimemuona Wetangula kama akijaribu kurudi, inaweza ikawa mtihani mgumu sana, inaweza ikawa ni mlima and haitakuwa rahisi kwa upande wake. Lakini pia bado hapo hapo kwa Sifuna, Sifuna mimi naamini ni mtu wa Raila, ni mtu wa Raila sana, na Raila bado ana mchango, hata kama hayupo, ana mchango kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walisimama na ukweli, wakawa wanatetea vitu ambavyo mzee alikuwa anapigania, umeniona eh? Wakapigwa vita sana, na mimi nina uhakika kuna watu wanamkubali, watu wa Raila ambao wanamkubali sana na wanaamini kama huyu alisimama na Raila mpaka dakika hizi hapa, na sisi tunasimama naye, umenielewa? Kwa hiyo Raila mimi naamini akiwa mzee ambaye alikuwa ameshikilia Kalonzo na ameshikilia Sifuna, na sasa hivi Sifuna amekuja ameshikana na Kalonzo, inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana. Ni furaha kubwa sana mimi kuwaona wanatembea sehemu moja, so tick kabisa. Lakini pia Sifuna unajua anaga madosari nyingi kwa sababu angalia Matiang'i. Unajua Matiang'i ana vitu vingi sana na mawe sana ambayo anapigwa, yani River Yala sio alifanya hivi na vile, the same same Matiang'i anaambiwa sio alikuwa na uhuru akaiba nini, yani kuna namna, yani wakitaka kumpiga wao wanamkuta wanampiga. But talk about Sifuna, Sifuna unaweza ukampiga na nini sasa? Nimeona watu wengi sana wakisema ai, unajua huyu Sifuna hajasaidia Nairobi. Ah, sasa mimi kuna muda naangalia najiuliza, sasa wewe ulitaka asaidie Nairobi kwa njia gani sasa? Ulitaka asaidie Nairobi kwa njia gani? Kuna namna alitaka kusaidia Nairobi kama senator, but again si amekuwa akifanya kazi yake ya oversight, au nyie mlikuwa mnataka afanye nini? Anyway, tunapo endelea kumsukuma swala la Sifuna au kumsukuma Sifuna, mimi nakwambia ukimwangalia Kalonzo, Sifuna angekaa juu yake, but tayari tushazungumzia mazuri ya Sifuna, si ndio? Kalonzo kama mzee pale ni kuchanganya tu, anataka kuchanganya shima fulani itakuwa na mimi nakwambia Gachagua na Ruto ilikuwa ni vigumu kwa sababu hawa tayari sio walikuwa wanakaa vijana vijana fulani, yani okay, I hope unanielewa, kwa kwenye bracket fulani Ya ushi kuona vijana wanakaa sehemu afu kama hawaelewani hivi, yani huyu anataka kujiona bingwa, huyu anataka kujiona bingwa, huyu hawezi karudi nyuma, huyu hawezi akarudi nyuma, kila mtu bingwa kwa staili yake, kwa nguvu yake, yani kwa njia zake, anajiona nani? Anajiona bingwa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana. So mimi kwa upande wangu mimi naamini Sifuna ana vitu vingi, lakini pia unampingaje Sifuna? Sema tu Sifuna anaweza kaa kijana, Kalonzo anaweza kaa mzee, lakini ni combination nzuri sana mtazamaji wangu, ni mimi nakwambia. But another important thing about Sifuna, Kiingereza kinasema charismatic personality. Sawa, charismatic personality kwa lugha nyepesi kabisa, haiba yenye mvuto. Ukimwangaliaga Sifuna vizuri, okay, turudi darasani kidogo, kwa sababu najua mtu anaweza kama amepotea hapo. Sifuna ni mtu wa haiba, ana haiba yenye mvuto, sawa eh? So unakutaga haiba yenye mvuto, unakutaga ni tabia, au usiposema tabia unaweza ukasema sifa. Ni sifa ya mtu fulani ambaye ana vitu vya kwake ambavyo vinavutia watu ambao maybe wanaweza wakawa wanamfuatilia. Sawa, na kuna vitu vingi sana hapa mtazamaji wangu. Sawa, nani hapa, tuongee ukweli eh? Tuongee ukweli. Nani hapa hapendi kumsikiliza Edwin Sifuna? Niambie tu kweli, nani hapendi kumsikiliza hapa Edwin Sifuna? Namba 2, wangapi hapa hawapendi kusikiliza anavyoongea yeye? Wangapi hawapendi interviews zake? Wangapi tu hapa wanasemaga anaenda kufanya interview lini? Amefanya interview, acha tumsikilize. Wangapi hapa? Sifuna huwa yuko very bold. Wangapi hawapendi Sifuna akiwa bold? Hivyo jinsi alivyo. Talk about a better public speaker. Yaani ukiwa naye ukimwambia enda zungumza, anaweza akazungumza vizuri sana. Sio kwa kupiganisha, sio kwa kufanya nini, lakini straight kabisa. Yaani Sifuna kwenye mic, nyie wenyewe mnamjua. Debate sasa hatuzungumzi kitu kingine. Kueleweka, mnyie wenyewe mnajua Sifuna anaeleweka. When it comes to kumwakilisha mwananchi, all of you mnajua vizuri kabisa uwezo wa Edwin Sifuna. Lakini ni mzuri sana kwenye kurespond, very quick at responding. Kitu kitoka tayari, yani yuko tayari kabisa kupambana nayo. Strong party defender, ni miongoni mwa watu ambao ukiwaangalia vizuri wana msimamo na wanajua hapa inatakiwa kwenda hivi, ama tumefundishwa hivi, ama hii ndo tunataka na hivyo ndo inabaki. Sio kama sio watu wa kurukaruka, umenielewa? Lakini pia nizungumzie, unajua viongozi wetu washakuwaga na tabia ya kuongea Vingereza vingi, wanakuja wanatuconfuse sisi kama wananchi wa kawaida eh. Vingereza vingi sana. Mtu msikilize Edwin Sifuna anaongea vitu simple ambavyo hata wewe, yani wewe kama mwananchi unajua vizuri kabisa hapa ameongea hii na kweli hii ndo direction ambayo tunataka kufanya nini, hii ndo direction ambayo tunataka kuchukua. Lakini pia nizungumzie grassroots, very important, grassroots appeal. Mtu kama Sifuna ukikaa naye unajua na vijana wengi ambao wako huko chini ambao wanamuelewa na wanampenda, sio kama tuko vizuri, na wanamkubali mpaka dakika za mwisho. More visible leader, more active kwa social media. Ah, nini tena imebaki? Nini tena imebaki kwa mtu ambaye ana wasiwasi na Sifuna? Jamani, mimi nishakupa faili zote za Sifuna, sidhani kama kuna kitu kingine. Wewe chukua kura, tupatane 2027. Chagua Sifuna na Kalonzo, maisha iendelee. Tuingie Rift Valley kidogo. So Aaron Cheruiyot na CS Murkomen. Okay, kitu cha kwanza ambacho nataka kusema, sio watu wangu hao, sio watu wangu, lakini mimi kama ni lazima tuchague, eti tunachagua nani ana replace William Ruto, siwezi nikamchagua nani Murkomen. Murkomen ametupiga risasi sana, tusidanganyane, ametupiga risasi sana na kwanza yeye mwenyewe amesemaga watu wapigwe risasi. Mimi siwezi, huyo sio mimi kiongozi ambaye ana feelings kama Murkomen, mimi siwezi kumchagua. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Lakini hapo sitaki kuzungumza sana, wao wenyewe wanajua siasa zao wanazifanyaje, kwa sababu nilikuwa naona hapa taarifa ya kina Aaron Cheruiyot. Hebu sikiliza hapa. So there is growing political rivalry in the South Rift, particularly in Kericho and Bomet counties.
The political rivalry between Kericho Senator Aaron Cheruiyot and Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen. The rivalry is linked to future succession politics within the Kenya Kwanza administration, especially after President William Ruto's exit. Both leaders are viewed as influential figures, of course, with significant support bases, and there is increasing interest in how their respective camps are positioning themselves ahead of future political contests. Their discussions appear to have intensified following the death of Emurua Dikirr Johana Ng'eno, who was widely respected across the Kipsigis area. His absence is seen by some residents as having created a political vacuum that various leaders are now seeking to fill through grassroots mobilization and strategic alliances. Murkomen has made several visits recently to South Rift in recent weeks and months. Some South Rift local leaders led by former Bomet Governor Isaac Ruto are agitated with Murkomen over interference with South Rift political affairs. Others point to what they describe as a limited joint political engagements between Murkomen and Senator Aaron Cheruiyot, further fueling speculation about ongoing rivalry. So hizo ni zile claims. So there are claims that Kericho County Kapsoit MCA Tarimbo is being supported by Murkomen to challenge and remove Senator Aaron Cheruiyot in future elections. There is also speculation that Kaku, ni wife of Belgut MP Nelson Koech and ally of Senator Cheruiyot, is being positioned by Aaron Cheruiyot and in his husband to unseat Bomet Senator Wakili Hillary Sigei, who is considered a close ally of CS Murkomen. So mambo ni mengi hapa sana, and residents are increasingly discussing whether Murkomen, who comes from Elgeyo Marakwet in North Rift, is seeking to expand his influence into South Rift, an area where Aaron Cheruiyot is widely regarded as key political figure and mobilizer. Yeah, so former Bomet Governor Isaac Ruto and several South Rift leaders are reportedly concerned about what they view as external influence in local political affairs. Meanwhile, President William Ruto has remained largely silent. Naongea Ruto kwanza, ikifika ni wakati watu wake wanaanza sijui kubadilishana maneno. Huu huwezi kumpata. Eti anaongea, anaongea nini? Huwezi kumpata anazungumza huyo. Anakuaga amenyamaza sana, mtazamaji wangu. So hiyo ndo taarifa kutoka huko Rift Valley. So hiyo si tuachie watu wa Rift Valley, watakuja kuamua kwa upande wao. Au na wewe unaonaje kati ya Aaron Cheruiyot na mzee mzima anaitwa nani? Eh? CS Murkomen. Mimi CS Murkomen siwezi kabisa tena hata siwezi nikakubali. Anyway, tukiendelea, I think nilikupa hii taarifa ya Trump na watu wake huko Marekani. So kuna huyu referee anaitwa nani? Kuna huyu referee kutoka Sudan ametrend sana hii wiki. Referee imekuwa ni vibaya sana. Huyu referee anaitwa Omar Artan. Omar ni referee mzuri sana and FIFA walikuwa washakubali kwamba atakuwa miongoni mwa watu ambao wataendesha World Cup ya mwaka huu. But sasa Trump na watu wake wanasema wao hawataki mambo ya insecurity kwa sababu huyu referee anatoka pale Sudan, Somalia, sorry, Somalia kama sikosei. Yes, anasema huyo kidogo inaweza ikawa ni vigumu huyu hapana, watu wa Somali kidogo sisi inabidi tulinde wananchi wetu na hatuwezi tukawaruhusu referee wenu kuingia kwenye udongo wetu. It's very sad but again ni misimamo yao, naweza nikasema hivyo kama Wamarekani, kwa sababu wanamuona kama threat. But again imenirudisha kwenye mambo yetu ya Ebola. Sasa Ebola wao wametuingizia hapa na hawataki kujua whether wananchi wanataka ama hawataki. Hawataki kujua hata kama inakuwa risky ama sisi tunaona kama ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida. Ndio maana mimi nikasema, unaona wao walivyokuwa tight kabisa when it comes to maisha ya watu wao. Nashangaa kwa nini sisi iwe ni kitu cha kawaida sana? That's where the problem is. Kwa nini sisi iwe ni kitu cha kawaida sana, ndugu yangu? Mbona sisi hata unaweza kukuta mtu anatoka huko Somali, hata ndo mkubwa wa, tunampa passport, tunampa mahoteli, tunampa hata tunaweza kumuuzia shamba, tunaweza. Mbona sisi tunakuwa easy kwenye kufanya vitu vingine ambavyo kwa wenzetu wanaona kabisa hii sio sawa. Yaani wale Wamekataa, yani wamekataa mpaka hata FIFA wenyewe wamekataa. Eh? FIFA wote wamekataa, yani wakishakataa wamekataa, kuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika. But sisi ya Marekani ikipiga tu simu moja tu pap, tunaomba Ebola ingie. Ah, we leta pesa Ebola ingie, unaongea nini mambo mengi. Anyway, tumalizie bwana, tumalizie. So hapa mwisho kabisa, hii ni discussion ambayo ni very very important, na kwa mzazi yeyote ambaye ananisikiliza, kuwa makini sana. Kuna kitu kinaendelea kwenye bunge na ni kitu ambacho tusipokuwa makini vitu vitakuja kuharibika vingi sana, mtazamaji wangu. So angalia kwanza video yenyewe alafu ndio tuendelee.
Mr. Speaker, the thing is, there are places that you go and you hear this fragrance and people say, "Hey, that's bangi." All right? Who is smoking bangi here? I've actually been to certain meetings where people are saying, "Who is smoking?" And you're trying to find out who's smoking. You've always been around smokers, so it happens. But the thing is, I think as a country, we have to recognize that it is readily available. You can order it online. It is delivered to you, including CBD. So I had the privilege of being invited by Richard Branson to his island in Necker. And the reason I was invited there is because he was hosting a number of members of parliament to try and advance and push medical cannabis, because he said we needed it. There was a lady from, there was a patient in Canada. Canada, it's legal. There was a patient in Canada who said, "I don't want opioid painkillers. They are addictive. I want medical cannabis." And Canada actually legalized it. I remember trying to have this conversation with the former president, and I actually said, "You know, we need to consider this," when we were in Vancouver for Women Discover. And he said that, "You know what, I do not want to do it in Kenya because already there's always talk that it's being smoked even in State House." So the thing is, do it in the future, but not in my tenure. So what I want to say, what, no, what I want to say, no, what I want to say is let's be realistic. When my grandmother was ailing, I was giving her the scientific medical painkillers. My uncle was boiling bangi for her and giving her bangi tea, saying that this was relieving her pain. So what I'm saying is this conversation has to be had. Our children are readily having it, and there's two kinds of bangi. There's bangi for self-use, and there's bangi where you're trafficking it and selling it all over. So as a country, it's a conversation we have to have. Unfortunately, the religious institutions will say no, but it is already there. It is available readily. Our children are having cookies. I was once, let me tell you, our children are also making cookies with bangi in their houses and selling them. They're having parties where they're getting intoxicated. So let us not live in a box. The fact is, medical.
Order. What kind of parents are you guys?
No, the thing is, it is happening.
Yes.
Let me tell you, don't say what, you know, Mr. Speaker, it is happening. It might not happen in my house, but it's happening in somebody.
Time up, Sunkuli.
Bas, hapo ujue ni bangi inazungumziwa. Ni bangi inazungumziwa, sio kitu kingine. Sasa sijajua wataihalalisha vipi, lakini maybe kunaweza kukawa na upande wa madawa. Ai, but sasa ikisema eti watu wavute, you can imagine. Eti sasa bangi sio kwa gari, sio mtaani tu watu wanavuta bangi. Eh? Bangi ina madhara yake, lakini ina madhara sawa, inaweza ikawa na mazuri fulani kulingana na wataalamu wanavyosema kwamba maswala ya afya nini, kuna namna inaweza ikatumika dawa, but sikatai, ila vijana wetu wenzangu wakijua kabisa imehalalishwa, uvutaji bangi unaweza uvutaji bangi nyewe wenyewe mnajua. Sawa, tuanze hata na za kiafya kidogo. Hiyo bangi, fanya research yako, huwa inaleta poor concentration. Niambie tu mtu amevuta bangi tu, amevuta bangi, amevuta bangi, alafu sasa unataka kuniambia anataka kuconcentrate hata kazini. Sasa kwa mfano unakuta mwalimu amevuta bangi tu, mwalimu amevuta bangi, niambie matokeo yanaweza yakakuwaje maybe darasani. Haya, niambie maybe dereva akavutafuta bangi, afu niambie sasa ataendesha vipi? Tuongee ukweli, ingia kwa hoteli mtu kavuta bangi, niambie yani anafanyaje sasa? Unanielewa? Yani kuna namna, kuna sehemu nayo isifikie. Poor concentration, kuconcentrate, focus yenyewe uta lose vizuri sana. That one I'm telling you. And I'm sure kuna watu hapa wazazi wengi, watoto wanavuta bangi wanashindwa hata huyu sasa nitamfanyia nini? Anashangaa.
Ina control vipi? Bangi hata pia ukivutaka kupitiliza unajua caffeine nyingi sio poa, inaleta headache, ma high blood pressure hizi caffeine, kuna kitu kinaitwa caffeine. Unaanza kuwa hata matatizo ya roho, heart problems hapa zinakushika bure. We, hiyo conversation ya bangi nao tuwe makini. Hiyo conversation ya bangi, wewe tuwe makini. Tuwe makini sana ndugu zangu, sawa eh? Mimi ndio kitu ambacho naweza nikasema. Before nimalize hii video, nilitaka kabisa kuomba vijana na wote wa Kenya ambao wana maybe wana wasiwasi ya kupiga kura na nini na vitu kama hivyo, kwamba jamani, tuendelee kupeana roho, yani moral, mpe mtu moral, mwambie we have to do it, na lazima watu washikane hapa, na lazima watu wapige kura, so hakuna ku give up. Kama ikitokea nafasi ya kuchukua kura mara moja, chukua ID na mara moja. Wewe yani usingojee kwamba oh, iko hivi iko hivi. Kura yako same confirm kama iko nini, kila kitu, yani ndo silaha yako ambao tunaweza tukafanya nini, ambao tunaweza tukaamini kwenye uchaguzi ambao unakuja. Kwa watu ambao maybe wanaweza kawa na wasiwasi ya nani nichague, itakuwaje na nini na vitu kama hivyo, I think hii video unatakiwa kuiona before tumalize hii.
Leo nitawachapia story. Ndio wewe Mkenya mwenye unashangaa nani utachagua 2027, ukuwe informed and you can make your mind on the person that this country need kutolewa penye tuko. So jana jioni around 4:30 I received a call from a guy from the United States. Alienda US over 25 years ago. Aliniambia in the late 90s mambo Kenya ilikuwa imeanza kuharibika. There were no jobs, there were nothing. Mzazi akamwambia huwezi kaa Kenya tena, enda utafute life mahali ingine. Akaenda USA. Akaniambia huko anafanya kazi ya power stations. Power stations akaniambia ni kama KPLC Kenya, kwenda kuangalia penye line zimeanguka, stima zimeanguka, and it is computerized. They use computer. It's so efficient and so effective. Akaniambia Majuis, Kenya ndio home and I have invested in Kenya. I usually come to Kenya time and again. Akaniambia when I come to Kenya, I must renew my passport. But one day nilikuja Kenya. Na kukuja Kenya nikakuta passport kurenew ilikuwa ngumu. Ulikuwa unaambiwa enda uongee na huyu manager, enda uongee na huyu manager, uongee na huyu line manager, unaambiwa si nini nakosekana, lakini ukitoa kitu hizo vitu zote zinapatikana. Akaniambia unaona hiyo clip yenye watu wanazungusha around, huyo jamaa mwenye amevaa hivi na hivi na hivi na hivi pale nyuma kabisa, that is me. Nilikuwa nimesema sitoi hongo, nitaenda kupanga hiyo laini mpaka nipate passport. But hiyo siku ilikuwa siku ya mwisho. Kama singepata passport hiyo siku, nilikuwa niende nitoe hongo because I had only 4 days before my ticket return to US, because nilikuwa nimekuja kuangalia my investment here in the country. Akaniambia wakiwa kwa line, somebody aliingia hapo. Alipoingia akawahakikishia, and I'm going to attach that clip for you Kenyans. Nawekea hiyo clip hapa. Akawahakikishia that kila mtu within a record of 3 days, kila mtu atakuwa na passport renewed, mwenye hana atakuwa nayo, na yake alikuwa tu ameenda kurenew passport. And in that video you'll see that guy there. Akaniambia in a record of 3 days, kwa sababu flight yake ilikuwa in 2 days, his passport ilikuwa renewed because that guy ali make sure he kept his word to the letter. And that guy is the video I'm going to post for you here, so that Kenyans, as you make decisions, you know that man. You know him. Mnajua how he can work. You want a servant. You want people who can work for you. You know who that man is. And I'm putting for you that video here. And that guy, sitamwambia amevaa aje, ama aliniambia muidentify aje, but he told me, huyo jamaa uko nyuma kabisa, that was me. That was me. And from that moment, I said at any given time, ambia huyo mtu Majuis, hata akitaka fundraising, atuambie, we'll fundraise for him. So that hii country, we need a very firm leader. A very firm leader mwenye anatoa hii ujinga yote. And each Kenyan in this country, including those in broad-based, including those in Sugoi, you know the truth. You know who that person is. Mweke ukabila kando, mweke ushenzi kando, because when we are suffering, we are suffering all of us. I'm attaching that clip for you here. You watch it at the end. Hatuwezi kuwa as a country, we are going down. Mashule zinafungwa. Tunasema watoto wanachoma mashule. Hatukatai ni watoto. But have you asked yourself, anytime unasikia walimu wakisema they had information, That there was kutakuwa na strike, shule zitachomwa, but they never did anything. Teachers are so demoralized, wanakatwa SHA, wanakatwa affordable zenye hata wajui ni za nini. At make things worse, hawa walimu capitation ilikatwa, hawana pesa za kupea watoto shule chakula. So wanaposikia tu watu wataenda nyumbani like 2 weeks or 3 weeks, hiyo ndio furaha ya headmasters in school. Mliona juzi principal wa Alliance Girls akidouble school fees kwa sababu hii uongo imekuwa too much from the government. Wanaambiwa ati capitation, capitation sijui what, na it is not coming. It's either wafunge hii mashule ama hata wenyewe wa incite wanafunzi wa strike ndio shule ziishe, at least hata waende nyumbani wa relax, because it is becoming too much for Kenyans. Watch this clip of that guy mwenye alinitumia akaniambia huyo mtu wako hapo nyuma ni mimi. And I wish Majuice you tell Kenyans that whatever that guy will need, as Kenyans even in abroad, we will fundraise for him so that Kenyans can change. Kenya can change. We really need a very firm leader to change this country. Watch this clip.
Give us 72 hours, you will see a complete change in this hall. Completely. Tutainstall kitu mpya hapa na tumewaambia watu wa ICT wakuje hapa saa hii. Hakuna mtu anaenda nyumbani. To organize hii kitu, to reorganize it properly, we get the National Youth Service personnel to assist us here so that the delivery of service is faster. We will work on this hall, we will supervise it. I will be here myself tomorrow and I will be here again Monday. Mpaka hii kitu inyooke kabisa, the service is given to people properly. Asante sana.
Today is the first time we have actually seen something because he's coming here. The place is even cleaner than it usually is. Mine is from April. This thing went digital. How is it that from April I don't have a birth certificate? I was
Our reputation is not going to be messed up because some people don't want to do their work. Tumekubaliana na wewe?
Tutadeploy from tomorrow.
And you know we do it in all places. Hii huko Teleposta na kule kwingine. Wananchi wanateswa na watu. Tunalipwa pesa na halafu tunatesa wananchi. No people come, they queue indefinitely, they don't know when they are going to do. Nini inajulikana itafanyika. We can't work like that. Na hii mahali naona brokers have made this a shop. Eti wanakuja hapa kuitisha hawa watu zile pesa ili wasaidiwe. Why should people be paying to be supported?
Hiyo nitamaliza.
Yeah. Hakuna na hakuna, tumekubaliana.
Maamuzi nimekuachia wewe, mimi nishakupanga, nishakwambia njia zote ambazo zinapitika. Na sio ukiamua kufuatafuata huko kwenye nani kwenye misitu, shauri yako bwana. Mimi nishakupanga, nishakuchanua, nishakuonyesha njia nzuri, au sio bwana? Niambie maoni yako ni gani hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.